Nane, baada ya siku 9 baadaye anatoka tena kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, Mungu nisamehe, Watanzania mnisamehe. Come on. What kind of a person, ni mkuu wa muhimili wa namna gani anaweza kusema jambo A mbele ya Tanzania yote alafu baada ya siku 9 akalibadilisha? Je, this is Ndugai I know. Umeelewa eh? Hicho ndicho nilichosema. This is Ndugai I know. I know. Si ndio maana yake? I know kuna mambo mengi sana. I know can be negative or positive. Usichukue positive tu. Karibu swali lingine. This is Ndugai I know. Kutokana na mkopo wa 1.3 trillion wananchi wa Kawe wamenufaikaje? Kwanza mimi nilifurahi distribution ya mama. Mkopo ule serikali ilisuggest namna ya mgawano, na namna ya mgawano ule ukapelekwa kwenye kamati ya bajeti ya Bunge. Kamati ya bajeti ya Bunge ikajadili na ikapitisha huo mgawanyo. It was very smart. It is for the first time that we took the money and the distribution was very smart. Na kingine, mama alivyotafasiri mkopo ametafasiri vizuri. Anasema kama ni mkopo wa COVID basi tujenge mashule, kuwe na madarasa mengi, ili ikitokea social distancing wanafunzi wakiwa na madarasa mengi wanaweza kupata social distancing. Cha pili, tujenge mahospitali ili panapotokea COVID watu watibiwe. Cha nne, tununue vifaa tiba inapotokea wagonjwa hao wakatibiwe. Kwa hiyo difference ya tafasiri yake ya mkopo ilikuwa nzuri, tofauti na nchi zingine ambazo wananunua mkopo maski zote. Lakini this person kwa maana ya rais, tafasiri yake ya mkopo uende wapi imeleta mantiki sana kwa mkopo na kwa watu. Kwa hiyo Kawe tumejenga mashule, madarasa ya kutosha mengi mengi hujawahi kuona kuliko wakati wowote. Kwa hiyo this is why I say ni vibaya kubeza hiyo 1.3 trillion ambayo imepitishwa na bunge la Mheshimiwa Ndugai. Mtu wa tano.
Mimi naitwa Alpha Wao, natokea TBC.
Unaitwa? Swali lako ni kwamba kwa kuwa Job Ndugai ameomba msamaha na mimi ni kiongozi wa dini ambaye msamaha ndiko unaishi, kwa nini sasa si wajibu wangu kumwombea msamaha Job Ndugai? Nataka nikufundishe kanuni ya msamaha. Ukimsamehe mtu sio lazima muwe wote tena. Mnaweza kusameheana na mkasema tumesameheana ili tusiumizane, tusiwe pamoja. Na hiyo ndiyo nashauri. Msamaha ule umepokelewa na hisi, lakini namshauri asiwe pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Swali la nane. Noti. Hakuna uhusiano kati ya mimi kuzuiwa kwenda bungeni na Job Ndugai kumsemesha Mheshimiwa Rais asiyofaa, kwa sababu mimi sijamtuma. Unaelewa eh? Hakuna uhusiano. You cannot connect the two. Kwa hiyo it is not related. Mwingine wa saba sasa. Wa saba pale. Ameuliza kwamba kulikuwa na Sukuma Gang ambayo kazi yake ni kumharibia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na unaniambia kwamba na wewe unasemwa ndiyo kiongozi wa Sukuma Gang. Sasa ndio nina prove sasa kwamba mimi sio kiongozi wa Sukuma Gang. Ndio maana namtetea Mheshimiwa Rais. Nimekuthibitishia sasa. Mwingine, Mheshimiwa Ndugai atakuwa ametumwa na mtu kumsema rais vibaya. Yale maneno ya Mheshimiwa Job Ndugai ya kusema hivi 2025 hata kama mkileta mwingine sawa. Yale maneno yananipa mawazo kwamba kunaweza kuwa na watu wengine nyuma ambao lengo lao ni kumweaken, kumfanya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu awe dhaifu, ashindwe kuperform ili wa take advantage. Mimi nafikiri hivyo, ni hisia zangu. Swali la mwisho alafu tunaondoka. Kutoka Mwananchi, katika ulimwengu wa roho na muonaje Mama Samia? Siko kwenye ulimwengu wa roho leo. Leo niko kwenye ulimwengu wa wanahabari. Ninamuona kama mama aliye perform vizuri na anataka kuhujumiwa na baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Swali lingine, Job asipojiuzuru haiko kwenye mamlaka yangu. Mamlaka yangu mimi ni kwamba nashauri, kumekuwa na ukungu mkubwa, it is too foggy. Akienda bungeni, sisi wabunge tutashangaa, umemsema vibaya mwenyekiti wetu. Wabunge watagawanyika, watakuwa wanamzodoa, na ili amalize kwa heshima bila fedheha. Hii ndiyo window opportunity Mungu kamfungulia. Nawashukuruni sana wanahabari.